These street children are capable of performing. They have very high ability. Last year we had 325, and I want to assure the public that this year we have something bigger than 325 from this Great Hope Street family. They are no longer street children. When you walk outside there with them, they tell the others how sweet it is to have a home. So I'm just asking the general public, individuals who have the ability, our leaders, the political and religious leaders who have the ability, kindly come to the help of these children.
Na hapo mwaka wa 2017 tukafanya mkutano wa Injili tukiwa na malengo tu ya kuweza kuwafikia street children. Na katika mkutano huo tukaweza kuwabatiza watoto wa street wakiwa 45 kumkubali Yesu kuwa mwokozi wao. Tukawalete kanisani hapa ili ya kwamba tuweze kuwaelekeza katika maadili mema na pia katika elimu. Tukaendelea kwa muda, wakaanza ku drop off one by one. Safari ikawa ngumu ya maisha ya maadili mema. Wengine wakarudi nyumbani kwa uzuri na wengine wakarudi street, wapo hata sasa kwa street. Hawa 10 walio hapa ndio waliosalia.
Tulipoanza nao walikuwa hata nidhamu ilikuwa chini sana, but we want to thank God because ameweza kuwawezesha, wameweza kubadilika. Walipomtambua Mungu wakaweza kuona uzuri ulio kati ya watu, kukaa na watu, na pia wakaweza kupata upendo walioupata hapa kanisani kupitia kwa wazazi tofauti, kwa sababu kanisa sasa ndio wazazi wa hawa watoto.
Siku moja wakatuambia mnataka kusoma, tukasema ndio. Sasa tukakuja hapa hivi, nikafanya mtihani wangu nikapata 325. Sasa nilikuwa naomba usaidizi.
Pia mi nimekuwa mtoto mbaya pale street, kama ni dawa za kulevya pia mi nimetumia, pia nimekuwa mwizi. Lakini wakati mkutano ilianzishwa mwaka wa 2017, so nimekuwa nikiamka kutoka hapa naenda shule, si boarding, day school. Unaamka ukienda, jioni unarudi. Huwa nafukuzwa nakuja nakaa nyumbani kama tuseme siku 3 4, alafu kanisa wanaongea, nasaidiana, wanachanga, at least wakichanga kidogo napeleka kwa shule. Tena nafika wakati wanasema haijaisha, rudi nyumbani, tena narudi, tena wanachanga zinaenda.